The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nipo na Ami Girl.
Yule girl.
Yes, we told you leo tunapiga mastori kibao na one of the best group kuwahi kutokea Africa, not only East Africa, Sauti Sol right here. Na tunapiga nao mastori kibao, so stick around, do not go nowhere.
Yeah!
Ni aje guys?
Tuko poa mazee, tuko poa
Mambo vipi?
Fiti sana eh?
DJ, mambo vipi?
Ehe.
Kizazi sana.
Long time.
Long time man, it's been a while man.
Eh, mazee.
Karibuni sana. Feels good to see you by the way.
Ah, asante, asante.
So first of all, tutaanza kwanza story mbili tatu, then tuje kusikia the real deal ambayo imewadondosha hapa TZ ya. Short and Sweet ni moja kati ya ngoma ambazo Times FM tulizicheza sana, zilikuwa na massive airplay rotation and stuff like that. By the way, ilipendwa sana pamoja na Melanin, lakini kwenye Short and Sweet kuna mwanadada alitokea kama video vixen, nadhani anaitwa Agi, na alienda viral sana kutokana na the way alivyocheza.
Ah, asante. Aha.
Baadaye lile vazi lenyewe likaanza kwenda viral and stuff like that. Ni kitu ambacho mlikuwa mnakijua before, ndio maana mkamtumia kwenye the video.
Ah, zi, mazee.
Agi unajua amekuwa rafiki yetu sana na tumemtumia kwenye video nyingi nyingi zaidi kutoka sura yako alikuwa video nyingi. Kwa hivyo ni rafiki yetu, na tulipofanya hiyo ngoma Short and Sweet the video hatukutarajia unajua hiyo video yake itaenda viral akidance na nguo ambayo alikuwa amevaa, unajua ilikuwa kama symbol kubwa sana huko Kenya. Kwa hivyo hatukutarajia hivyo.
Yeah. Oh yeah. Sawa.
Alilipuka tu yani.
Lakini ililipuka tu yenyewe.
Ililipuka tu.
Eh.
Again, mlienda kuperform kwenye Essence Festival Marekani, na hiyo ni moja kati ya show kubwa sana ambayo ilienda kukutanisha wasanii wengi wakubwa duniani.
Yeah.
Ilikuwaje kwanza kwenda kule kuperform? How experience ilivyokuwa?
Experience ilikuwa tamu mazee, ilikuwa stage tofauti. Tulienda kupigia audience ambayo si wa Afrika, ni watu wa Kimarekani. So hawajui mziki zetu, hawajui ngoma zetu. Lakini yani tulipiga show wakakuwa mashabiki, wakasubscribe.
Oh yeah. Oh yeah.
Tulikuwa na nani? Tulikuwa na Rayvanny, tulikuwa na Vanessa.
Yeah.
Na hiyo Africa stage ilikuwa powerful. Tulipata wasee wengi sana wenye ambao ni Black Americans walikuwa wana watch hiyo show, ambao wanasema, "Hey, after kuwa watch natamani nije Afrika." Ilikuwa kitu poa sana, we have a good time.
Oh yeah.
Eh.
Nadhani pia mlikutana na wasanii wengine wengi kule. Labda kuna vitu vyovyote vilitokea?
Sana. Vitu ambavyo vilitokea hatuwezi kutaja hapa wakati huu.
Vitu ambavyo hatuwezi taja.
Because yani okay, kama sasa tumefanya album mpya na kuna collabos kali kali hapo kwa album, na hii album itakuwa inapeleka Sauti Sol International.
Yeah. I like that.
Na so tumesign deal na major label na hao ndio walikuwa wanasimamia siku kusafiri kwenda Essence. So tulimeet ma producers, si ati collab na wasanii pekee, lakini ma producer ambao wameshinda ma Grammys wako kwa
Oh yeah, I like that.
Tulienda LA, tulienda Los Angeles.
album. Tukaenda Los Angeles tukafanya kazi na maproducer ambao ni Grammy Award winning producers. So hii album ambayo tunaenda kuzindua soon itakuwa album kali sana manze.
Oh yeah.
Sana sana sana.
Kizazi sana. Again, mnasema mmekutana na producers na watu kibao, lakini mlitoa LP yenu ya The African Source ambayo imeficha wasanii wengi wa Africa.
Kabisa. Yeah.
Actually ni moja kati ya project kali sana. But then again, Rick Ross alidondoka Nairobi, Kenya, that was last year.
Asante.
Na wakati anafanya interview na NRG Radio, alipoulizwa ni wasanii gani wa Africa, especially Kenya, ambayo yeye anazimika, aliwataja Sauti Sol na akatangaza on that day, on that night kwamba anataka kujump on a remix na wewe.
Mazee.
Na hii nadhani ilikuwa ni yeye ndio ameomba huo mchongo. Unlike siku zingine za nyuma ilikuwa ni kwamba wasanii wa Afrika ndo wanaweza kuwa wanaomba mchongo kama huo, lakini these were the other way round.
Wakati mwingine exactly.
Huu mchongo ukoje so far na Rose?
Chongo na Rose, kilichofanyika alipotea. Yaani ile design, unajua kusema tu kweli saa nyingine kwa sababu saa nyingine unaweza enda katika city na unataka kuassociate na what's hot.
I like that.
Unajua? Alafu utasema tu utataja kwa interview bla bla bla. Lakini ilipofika mahali pahali pa kukamilisha kazi tulipoteleana because pia sisi tulikuwa na kazi nyingi na pia alikuwa na kazi nyingi. Sasa imekuwa vigumu sana kupatana.
Oh yeah.
Lakini tukipatana na tufunge kazi hamna noma. Kunywa muziki hauna
Oh yeah.
Hauna boundaries,
time limit. So hata tunaweza fanya next year but one ama next year.
Sasa najua kuna watu wanaitwa Sauti Sol wana exist.
Yeah. Lakini yeah.
Anatambua yani.
Kizazi sana. Again, Beyonce alitoa project yake ya The Lion King Ilikuwa na debate ndefu sana, especially kwenye social media.
Si hatujasikia hiyo album. Hiyo album, Beyonce ametoa album.
Debate?
Umesikia? Beyonce ametoa album lini?
Sasa hata sijaona debate.
East Africa tu kuisikia.
Mimi namsikiza Harmonize, bro.
But anyways, I know you guys came across with that.
Lakini najua kenye unasema. Yeah.
Lakini pia Barack Obama alivyokuwa rais wa Marekani alidondoka Nairobi, Kenya. Alikuwa akicheza ngoma zenu, alishow love and stuff like that, and that clip pia ilienda viral kichizi.
Vile viral, eh.
Sasa watu walikuwa wanajiuliza maswali, inakuwaje project kama hii ya The Lion King ambapo the story inaonekana inahusisha zaidi East Africa, hakuna wasanii wa East Africa and stuff like that. Take yenu nyinyi ni nini?
Take me, what I can say ni mtu ambaye alikuwa na curate playlist Apple, watu ambao wana curate playlist Apple, Sony, the guys who are pushing Afrobeat ni wa Nigeria.
Wanatengeneza hiyo.
Afrobeat in itself as a genre ni genre ya Kinigeria. Beyonce alikuwa anataka kufanya Afrobeat album, so alienda kwenye Afrobeat inatengenezwa, akaipokea. Mi swala langu ni kwa wasanii wa East Africa, tuko na nini yetu ambayo tumeweka juu zaidi? Wamarekani wanaweza kuja wakasema, "Mi ningependa kuruka kwa hiyo beat ya singeli, mi ningependa kuruka kwa hiyo beat ya bongo flavor," because wakati umefika sasa East Africa we must create our own legacies, our own things, ndio tusikue kila saa tunalia ati, "Oh, wale watu watuchezi, wale watu watusikii, wale watu watufanyi nini." Lakini Tetema imefika worldwide sahii. Tetema iko na Pitbull kwa remix. Hiyo ni an East African track. So tufanye Tetema kama 500, mambo yatabadilika. Yeah.
Kizazi sana. Okay, again tumeona SMS nyingi sana zilikuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, especially ya Papa Jones, Khaligraph Jones. Mmefanya naye, you already know, mmefanya naye ngoma ya Rewind, na yeye alisema kwamba siku moja tutakuja kuwavuruga mbaya, msijaribu kunitumia hizi peanuts tena, don't collect my money on behalf anymore.
Papa Jones.
Na ikaja hili swala, since you guys mnafanya vizuri sana Africa as a whole, lakini mna represent East Africa, especially Kenya, na wauliza hii ni kutaka kuelewa what is going on kwenye muziki wa Kenya. Umesema vizuri kwamba we need to make steps mbele, tuweze kuwa tuna na sisi tunajivunia sanaa yetu and stuff like that, tunakuwa tuna kitu ambacho kinatu represent, lakini issues kama hizi zipokaa sawa, nadhani zinakuwa ni challenge.
Yeah, steps mbele.
Hapa Khaligraph anazungumzia malipo ambayo anayapata ni madogo sana kulingana na kazi ambayo anaifanya, na mpaka anafika point anasema don't collect my money anymore.
Yeah, MCSK royalties anymore. Because anajua hapo kuna wizi, wizi fulani hivi.
Situation ikoje?
Kinachofanyika ni na nasikitika sana kusema mambo kama haya kwa sababu it's very sad. Mambo kama haya yanatufanyikianga tu sisi wa Afrika. Hatujajipanga, hatujaweka system zozote, si wenyewe wafisadi kuruka. Kile kinachofanyika kwa mziki Kenya, kuna cartels. So, mwelewa cartels. Cartels yani ile design, kuna mgawanyiko mkuu sana. Kuna watu ambao wanafanya ngoma fulani zinajiita River Road na kuna Uptown artists. Lakini saa unapata pale River Road ndio wengi. Na collecting body MCSK imekuwa for the last 20 years. Walipokuwa wakiset up ni watu fulani wa River Road wali set up. So wamekita mizizi, wametengeneza system zao ambazo hawataki hata teknolojia mpya ije. Wanakanusha kila kitu yote kwa sababu hiyo system yao ni ya hao wenyewe kula. Wanakulia, yani imelisha mafamilia mpaka watu hata unatishiwa kifo bro ukiongea sana.
Eh bana.
Hii ni mambo, hii ni kitu imelisha familia mingi, watoto wao wako abroad wanasoma. Lakini sasa imefika wakati, unajua kila kitu kina mwisho. Sasa imefika wakati watu wamehamasishwa. Sasa na the internet side, new artists, new producers, new singers wanaweza ongeleshana haraka haraka kwa WhatsApp.
Yeah.
Sasa vile MCSK imekuwa ikilipa watu peanuts over the last years. Last year ilipa watu pesa kidogo sana. Unatuma tu katika M-Pesa. Na ni shilingi ambazo za, yani aibu. Unajua unaweza fanya kitu hata mimi kama msanii unitumie
Ni kama shilingi 50,000 hivi ya Tanzania.
Hiyo ni kama $20.
Ndio kama 50,000 fulani vya Tanzania.
Oh, ni 50,000, yeah.
Sasa $20, niambie msanii kama Khaligraph like for the last 3 years ametoa ngoma ngapi?
Amekuwa hot. Khaligraph amekuwa the hottest rapper for a minute.
Ametoa ngoma ngapi? Sa yeah.
Unajua, the thing is, alafu pia unajua kuna hii debate ambayo iko ya radio na stations za music kulipa royalties towards wasanii. Lakini hatuwezi tukasupport hiyo debate kama sisi wasanii wenyewe, association yetu ambayo ina collect on our behalf imejaa wizi.
Hamridhiki nayo.
Haturidhiki nayo because hizo pesa hata wakicollect sasa kama times mnasema, Tunaweza tukalipa pesa za Sauti Sol lakini zisiwafikie. Unajua?
Nataka kuelewa point yake vizuri. Alikuwa anazungumza kwamba watoto wanasomeshwa abroad kwa maana ya kwamba watoto wanasomeshwa nje and stuff like that. Nataka kuelewa vizuri ni kwamba kuna collection ya pesa nyingi lakini haiwafikii wasanii.
Pesa zinakolektiwa, hazifikii wasanii.
Bro, hivi tunavyoongea Kenya sasa hivi, ukienda hata rural areas vizuri, ukienda a small pub, small to pub kama ile iliyo hapa nje inacheza mziki wa kiburudani jioni, they collect money from that.
Wana collect, wanatembea
How many billions are collected?
Sasa unapata kama collection
ni kama 100 and
Millions.
Millions ngapi?
kama 400 million. So ni kama $4 million.
400 million.
US dollars.
Ni kama tuna collect $4 million.
$4 million Per year.
Yeah. Per year.
God damn.
Kutoka kwa mabiashara, kutoka kwa kama umechukua license yako ya driving for example, unalipishwa manake gari yako ndani ya gari yako unacheza muziki.
That's not a joke.
Ukipanda bajaji, matatu, anybody mwenye ako na anything inacheza muziki analipa.
Wanaenda kila pahali
Analipa per year $30.
Imagine.
So unapata hiyo pesa inakuwa ni nyingi. Lakini hao wanasema administration ya kuchukua hizo pesa ni 80%.
ni kama 3/4. Ni kama $3 million administration.
Kulipa mtu salary yake nini?
Niambie ofisi gani? Ofisi gani? Ofisi gani kutumia 80?
Alafu unapata yani wasanii wanatumiwa kwa simu $20. Sasa wasanii wamekasirika mazee.
Unajua hiyo 400 million ana collect, by the way, it's not even half of what should be collected.
Yeah.
So, so unajua kuna broadcasters ambao hawalipi, wanakataa kulipa kabisa.
Hii inafaa kufika kama bilioni 1 by
So kuna hiyo shida pia on the other side. Kuna ufisadi ndani ya MCSK, lakini pia kuna unajua media fulani wenye hawataki kulipa kabisa. So
Labda hawataki kulipa pia, wanaona hata wakilipa iwafikie wasanii probably.
ndio hiyo.
Exactly, yeah, hiyo ndo argument wanapeana.
Kuna wengine wanasema hivyo.
Hiyo ndo argument.
Wanasema hivyo sawa, wanaweza peana pesa, wanaweza ulizwa mbona hamjafanya hivyo, wanasema nyinyi wasanii hamjajipanga. So ukiangalia ni blame game ambayo tumekuwa na blame game for years. Na katika hiyo blame game pesa zinakulwa tu. Wasanii tumeona wasanii bro, tumeona wasanii wazito wakuja wakiisha na ngoma zao hata zinatumiwa kwa vitu, kwa movies nini, na wapati hela. So tuko katika hiyo harakati ya kutengeneza systems.
Ya kuweza kuweka mambo sawa.
Yeah,
Kuna direction nzuri, kuna mwelekeo mzuri.
Although mwelekeo upo because hakuna systems zimetengenezwa bila kuwa na challenges.
ni resistance tu.
So mi si tulikuwa natumaini kwamba generation yetu the generation ya next ya wasanii wa Sol Generation ambao sisi tumewasign hawatakuwa wanaongea hii story na wewe. Unajua wakuja hapa next time utakuwa unauliza mmelipwa, sema tumelipwa mazee, tumejaa yani.
Kizazi yani.
Tumejaa hata wewe umeshika kishika kitita yani ile. So yani tunaangalia, tuna look forward to better days.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwa aibu mbaya, naweza sema tu ilikuwa azina hata mimi kama msanii nilisikia aibu kama vile public inanionea huruma.
Imagine.
Ilikuwa aibu paka public, paka tunapata SMS ile ya hey bro, yani wewe hivi ninavyokuona.
Hujalipwa?
Yaani bado mnaumia.
Ilikuwa mbaya.
Unajua kwenye nchi zingine pia royalties ndio pesa zingine, pesa mzuri kabisa msanii anapata.
Most definitely.
Si kwenye show nini, ni royalties.
Most definitely.
Kwa hivyo system ikiwa nzuri tu kabisa.
Vitu vitakaa sawa. Again, kila mara mkija Tanzania, na kila mnapokuwa mpo katika stage wakati mna perform, lazima mnalitaja jina la AY, Yes Sire. Na hata last time
Baba, tunamwita baba.
Baba, baba, baba.
mnamuita baba. Na
Nani aliagiza?
Nani aliagiza?
hata last time pia mlipokuja hapa mkamuita hadi kwenye stage akapanda pale and stuff like that. AY amekuwa na mchango gani sana kwenye maisha ya Sauti Sol mpaka love kama hiyo imekuwepo?
AY ndio.
And now mnamuita baba.
Tumepitia na yeye.
Yaani baba, acha nikwambie. So tukianza kuimba tulifanya song na AY. Alikuja Kenya akatutafuta kama tunaishi ghetto. Alikuwa amesikia album yetu fulani inaitwa Mwanzo.
Mwanzo yeye.
Akasema mazee napenda muziki wenu, yani naomba nifanye na nyinyi collab. Sisi tukasema AY anataka kufanya song na sisi. Tumeruka studio tumerecord. Akasema haya mje Arusha tufanye video. Tukija Arusha kufanya video tukadandiwa Longido. Mazee, hatuko tumegonga passport kwa border hizo siku nini, tukaekwa ndani. Sasa tukampigia Ambwene mazee, tukamwambia tuko ndani mazee. Ambwene akakuja akaomba huo mzee the whole day, yani hadi huo mzee akatuachilia akasema lakini huu ujinga siutaki, kwa heshima ya Ambwene nimewachilia. Haya, tukaenda South Africa tena siku nyingine. Sisi kwenda South Africa mara ya kwanza kuperform ni Ambwene ambaye aliambia Big Brother, ita hao vijana ni wanoma, waje wa perform Big Brother.
Eh bana. I like.
So yani Ambwene ametufungulia milango mazee, yani tuko so grateful. Yani huo ni brother yetu tumemweka karibu.
Okay.
Ni chairman.
Na the video ambayo imeshinda tuzo Channel O pia ndo.
Alafu hiyo mara ya kwanza kushinda tuzo ya Channel O ni hiyo hiyo video ya kushikiwa Longido hiyo. Ikaenda ikashinda tuzo ya Channel O. So big up to the king mazee.
Oh yeah. Now mnamuita baba.
Baba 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 huyo baba akiwa na mwenzake
Akiwa na mwenzake Mwana FA.
Wow.
FA.
Kizazi sasa.
Nani aliagiza?
Lakini kitu ningependa kuuliza ni swali, tuko na swali moja kwa FA na Ambwene.
Moja tu.
Ni nani aliagiza Ciroc?
Nani aliagiza Ciroc?
Wanajua.
Watajibu.
Yaani weke tu kwa Instagram, nani aliagiza Ciroc?
Watajibu.
Hao wanajua.
Kizazi sasa.
Okay. It's almost miaka 14 sasa Sauti Sol mmekuwa mnafanya kazi kwa pamoja. Na by the way tumekuwa tunaona wasanii wengi, makundi mengi yanakuja, yanavunjika, yanakuja, yanavunjika. Hawakai muda mrefu kama ambavyo Sauti Sol wameweza kukaa. Nitatolea mfano P Unit ambao walikuwa pamoja wakaachana, P Square ni ndugu lakini wakaachana. So huu mmoja wa Sauti Sol umekuwa unaunganishwa na kitu gani mpaka kuweza kukaa kwa miaka 14? Na nadhani Sauti Sol ndo kundi ambalo sisikiage hata zile kelele kelele za kugombana, labda kuna hiki kuna hiki, hazisikiki kabisa. Ni kitu gani ambacho kinaimarisha huu umoja wenu?
Madeni.
Madeni.
Tuko na madeni hivi tukiachana hatujui venye tutalipa. So acha tushikane tumalize madeni kwanza.
Umoja ni nguvu.
Lakini hapana, sijui unajua unajua sisi tulianza bila kitu.
Umoja ni kulipa deni.
Tulianza kama tuko high school. Na hii journey yetu imekuwa journey ya brotherhood, imekuwa safari ya kuvumiliana, kusherehekea pamoja, kulia pamoja.
Kama ndoa.
Ni kama ndoa mbaya, kama hii ni kama bad marriage, unajua?
Okay.
Lakini at the end of the day, yani kitu ambacho tumeweka mbele kabisa, tunaelewa kuwa jina Sauti Sol ni kubwa kutuliko sisi wote.
Okay. Nice.
Unajua, as in watu kuinje, yani watu kuinje wanaangalia Sauti Sol for different things.
So powerful.
Kuna wengine wanaangalia Sauti Sol wanasema Sauti Sol inawapatia hope. Kuna wengine wanaangalia Sauti Sol wanasema Sauti Sol wako na talent, nataka kuwa na talent kama wao. Wengine wanaangalia Sauti Sol wanasema mazee, hii ni brotherhood. So Sauti Sol inafundisha society so many different lessons that sisi tunaona Kenya Sauti Sol imetufanyia. Na pia Sauti Sol imetuogesha bana. Unaona venye tunakaa sasa hii.
Tumeoga. Tumeogaoga.
Nice. Sawa. Agasti 2 mwaka jana 2018.
Agasti 2.
Agasti 2, yes, mwaka jana. Rostam, by the way, ni kundi ambalo linaunganisha wasanii wawili kutoka Tanzania. Waliachia ngoma yao inaitwa Parapanda. Ilikuwa ni kama message fulani hivyo wanaituma kwa JK Nyerere, kama ripoti ya kile ambacho kinaendelea duniani. Agasti 22, 2018, Sauti Sol wakatoa Tujiangalie. By the way, nilikuwa ni the same content na ya Rostam.
Imagine. Na oh, jaisikia, lakini sasa after tumetoa tujiangalie, niko na Tanzania wamesema hii nyimbo ni ya Rostam.
Oh.
Ndio nikaenda, alikuwa ashafanya song, lakini yeye pia alikuwa ameandika barua tu Nyerere akimwambia kenye ina happen Tanzania na Afrika saa hii.
Ah. Oh.
Yes.
Haya.
So watu wengi wakahisi kwamba huenda labda Sauti Sol ni watu ambao pia mnawaangalia Rostam wanafanya muziki mzuri ndio mkapata idea.
Unajua first of all, by the way, mimi nilijua juu ya Rostam after tumetoa tujiangalie na after niambiwe na watu pia kuna msanii wa Bongo anafanya ngoma iko na hiyo content.
After.
Wewe amejua leo.
Hata mimi nimejua leo.
Lakini hiyo nyimbo tulikuwa tumeandika kitambo, ni tu wakati huo mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Kenya ilibidi hiyo ngoma itoke saa hiyo because Kenya saa hiyo ilikuwa kumekuwa kubaya. So sisi hiyo song tukiachilia wakati huo, lakini tulikuwa tumeandika hiyo nyimbo kitambo.
Okay.
Lakini Rostam, respect to Rostam mazee.
So idea ziliingiliana kwa wakati mmoja, mwezi mmoja.
Rapa mnoma. Yaani wasanii tu ni wasanii yani.
Lakini unaona, yo man, let me tell you one thing about creativity na coincidence.
Mwezi mmoja.
Unaweza stuka sana vile ambavyo mambo hufanyika. Unaweza pata hata Beyonce ako next room na line imbwe hivi na Beyonce imbe same line hivyo hivyo.
Beyonce ni mwizi.
Kuna coincidence in art. Let's not forget that. Tusiangalie kama I swear hata sikuwa najua
Watu wangapi ngoma za mapenzi ni ngapi zinaimba topic same ya umeniwacha ama umenicheza ama nakupenda?
na kupenda.
Unajua there's so many, na mambo ambayo yanafanyika Afrika yanafanana yote. Shida za Watanzania ni shida za Wakenya tu.
Okay.
Alafu
Ufisadi ni ufisadi Afrika mzima.
kitu ambacho tunafaa tuangalie ni kwamba kumbe watu hao wako na mawazo same. How come wako na mawazo same? It means East Africa kuna kitu.
Oh.
Mbona tuangalie solution, tusiangalie tu msanii.
Okay. Sawa, 2019 mmeannounce kuhusiana na Sol Generation Records na mkasema kwamba kuna wasanii ambao mnategemea kuwasign chini ya hiyo record label. So far kuna wasanii ambao wana room ya kupata nafasi kuingia kwenye lebo ya Sauti Sol kutoka nje ya Kenya.
Nje ya Kenya bado
Na kama ni Tanzania, kuna msanii gani ambaye mna wish assign deal ya chini ya record label yenu kutoka TZ?
tuna wish msanii ambaye anaweza sign Sol Generation. Okay, nikwambie tu kweli hatuwezi sign kutoka TZ because sasa hivi tuna focus on Kenya. Tunataka catch up na Wasafi mazee.
Oh.
Wamepiga strides na tuna respect Kenya wamefanya na tuna emulate.
Okay.
Lakini hapa Tanzania mazee siwezi jua yani.
No, there's so much talent, man.
Okay, based on talent peke yake bila kujua sijui tabia za mtu zinakuwa hivi nini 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 ama na siasa zingine nyingi.
Yes.
Sol Generation inaweza sign nani? Mimi ni fan wa Ruby.
Mimi ni Ruby.
Ruby ni mdeadly.
I like that.
Ruby.
Ruby ni mnoma, eh. Ruby ni mnoma.
Ruby. Mi kwa machali napenda Aslay.
Aslay, eh?
Aslay.
Aslay ni mbaya.
Yeah, Aslay ni mzuri.
So kungekuwa kuna room hiyo basi angeweza kudondosha wino hapo.
Lakini Aslay pia, Ruby na Aslay tayari washakuwa kubwa kwa kuliko Sauti Sol. Kwa hivyo lakini
I can imagine the young talent that iko around.
Okay.
Tanzania iko na a lot of young talent.
Okay. By the way, ukiangalia page zenu nje ya page ya kundi ya Sauti Sol, page ya kila mmoja mmoja, Sauti Sol so wana ambao wanapenda sana kushow maisha yao ya nje ya muziki kwenye page zao za Instagram, kama ambavyo tumekuwa tunaona kwa wasanii wengine ambao wanaweka ma show off kwenye mitandao ya kijamii.
Mazee. Tuko nayo shida mazee.
Hii kitu inakuja na nini kwa Sauti Sol kuto kushare maisha yenu ya nje ya muziki kwenye page zenu za Instagram?
Ni uzee.
Sijui, labda ni uzee pia.
Character. Alafu pia
Ni uzee, uzembe tu, unajua?
alafu pia si ni character. Ni character yetu. We are not so showy. But ukiangalia vile mziki umebadilika pia na vile mambo yamebadilika pia, sisi ni wa slightly old school because tuna believe we've seen artists who kiki inakuwa kubwa kuliko mziki, na kiki kiisha jamaa ameangamia. Unaelewa? So sisi tunajua kwanza mziki uwe ngi kila mahali, alafu kiki ikikuja ikienda ifanye nini, mziki umesimama. Lakini watu wengi Kenya wanafanya, jamaa anatoa hit song moja mbili, alafu anaambiwa we unamdate nani, we mama yako ni nani. Sasa anashinda hapa. Yuko rekodi kitu, anashinda hapa. Arekodi kitu, album hakuna. 1 year
Okay.
Alafu unajua pia mimi Kenya nasema mi tangu tuanze kuimba mziki, tulianza kuimba kama hakuna mtandao, hakuna like social media. Facebook ikakuja, Facebook imeisha. Twitter ikakuja, hapa Tanzania Twitter imekuja na ikaisha. Instagram ndio imekuja. Itaisha tu.
muziki utabaki.
Lakini the only thing itabaki kileleni ni mziki.
Okay. Nice.
I like that. Kwenye profile ya page yenu ya Instagram kuna pale kwenye highlight pale mmetumia herufi nne. Kwanza mmetumia neno lenyewe dope, lakini mme abbreviate, mmeweka kirefu chake. Kila neno moja lina maana yake. D ina stand for discipline, O ina stand for order, P ina stand for passion, E ina stand for endurance. Hizi ndo pillars, hizi ndo nguzo ambazo Sauti Sol ina stand nazo.
As in, si tumesana na hizo, tukijianalyze vizuri, yani discipline, kama ni discipline. So ushaisikia mahali Sauti Sol imehata show? As in ile ati wako Tanzania, wako tu kwa hoteli.
Tuko area.
Lakini hawakuja show.
Ama walikuja show late.
Ama walikuja show late. Unajua hizo vitu hazifanyikiangi Sauti Sol, sisi tuko disciplined na tunaelewa. Kama ni order, lazima ufanye vitu zako na mpangilio.
Oh yeah.
Unajua kama ni passion, bila passion hakuna mziki.
Kuna team.
Mziki na passion ni kitu moja, ama sanaa yoyote na chochote ambacho unachofanya bila passion hautaamka kila siku asubuhi kuja hapa na kuona, yani kutoka Kenya tunakuona, tuna follow up nini interview zako. Hiyo ni passion. Na endurance, lazima ukuwe yani tayari kufanya hii kitu bila malipo for the rest of your life.
Huu mchezo si wa watoto bwana.
Yani hata hii kitu isipolipa next week, bado next mwezi ujao bado mimi niko hapa hivi. Na tesa tu.
It's not about the money.
Never been.
Oh yeah.
Unajua mziki ni emotion. So unapata when you don't have money, sasa umekerwa na mtu, ni kitu ambacho unaweza shindwa kujiexpress. So hiyo endurance ni ile yani wakati ambapo huna kitu ndo unatuma kwanza zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Unatuma zaidi.
Again nimeona kwenye DP yenu ambayo mmeitumia katika page ya Instagram ya Sauti Sol na page zenu wenyewe kama mmoja mmoja, kuna kile kichwa cha jogoo pale. Ina represent nini hiyo?
Yani hiyo ndio alama ya Sol Generation. Jogoo, yani jogoo imewika sasa.
Jogoo. Hiyo ndio endurance.
Kazi ianze sasa.
Oh yeah. Nani alikuja na hiyo idea hiyo?
Kucha yani unajua.
Jogoo imewika ama jogoo amewika?
Amen.
Jogoo imewika.
Ime.
Amewika.
Amen. Ndio hiyo imewika.
Hebu tuambie ni jogoo amewika ama jogoo imewika?
Ni mnyama. Ni mnyama.
Amewika.
Ya wiki.
Lakini jogoo kama mnyama by the way ako na symbolism noma sana.
Oh yeah.
Jogoo ni timekeeper, jogoo ni security, jogoo ni territorial na linda boma,
Territorial.
I like that.
na jogoo pia anatengeneza supu tamu, mchuzi tamu yani unajua.
Nice.
I like that. I like that. Nadhani hiyo ya kizazi sana.
Nice.
I think I'll buy that one.
Unaona sasa?
I think I'll buy that one. Sawa.
Msosi.
Again, mmefanya ngoma na wasanii wengi wa Afrika. Kwa Tanzania hapa mmefanya hivi karibuni, tuachane na kipindi cha nyuma hizo ambazo tayari mmeshafanya na wasanii wengine. Mmefanya kama Sutra na V Money, Vanessa Mdee, kali sana ya kizazi sana.
Tuko na video kama Sutra lakini tumeshindwa kuachilia. Maanake tunaogopa BASATA.
Unaanza kuni preempt though. Then umefanya ngoma na Joe Makini, lakini hizi kama Sutra again umeshanipa jibu, lakini kuna hizi zingine hazina video hapa.
Yeah. Hazina video manake yani hiyo time tulifanya ngoma na Joe, hiyo Joe aliachilia song because mazee at the time hatuko available kufanya video, hatuko tunapatana tukiwa busy, yeye yuko busy, yeye yuko busy, si hatuko. Yani so nikamwambia hiyo ngoma ni heri iwe nje kuliko tumeshikilia. Ile siku tunaingia tena studio na Joe tena by the way. Si ingia tumefanya ngoma ngapi na Joe?
Mna renew visa.
Tumefanya ngoma karibu 6 na Joe.
Wow, that's an EP.
Over the last kama 3 years. So ni kutafuta tu, yani ni kuendelea tu kuwork together mpaka ile siku tutaangukia hit hit, unajua? Lakini tunazidi.
So plans za video hazikuwepo?
Na hiyo za hiyo nyimbo hapana, because ilishaika YouTube wakati wake ni kama ilipita kiasi. Lakini tutafanya zingine.
Oh yeah.
Tumefanya ngoma na Mbosso, tumefanya ngoma na Nandy.
Harmonize.
Harmonize tumefanya naye song pia. Kwa hivyo mkuwe tayari kwa mateso ya hali ya juu.
Kizazi sana.
Sawa, mimi ndawarudisha nyuma mpaka 2015 wakati mmeachia albamu yenu ya Live and Die in Africa ambayo mli release online na kuiachia for free kwa ajili ya mashabiki kwa masaa 48. So far, hii ni kitu ambacho iliongeza kitu gani kwa Sauti Sol? Na by the way, hii rekodi ambayo ilivunjwa na mashabiki kwa kudownload zaidi ya 400,000 na imeweza kuvunjwa na kwenye ngoma yoyote ile ya Sauti Sol au album au LP kwenye mauzo.
Sidhani.
Sadi sema tu mauzo,
Kwenye mauzo.
Kwenye mauzo, yes.
yeah.
Kwa mauzo tumeshapitisha 400,000 downloads.
Kwa hizo saa 48.
Driven in Africa imepitisha 400,000 downloads kitambo mazee.
Okay.
Hiyo album imetulisha miaka kaa 4 sasa hivi, ndio tuna record album nyingine sasa hivi.
Okay.
Lakini hauwezi kusema tu ukweli, lakini huwezi compare kitu cha bure na kitu ambacho mtu analipa.
Analipia.
Yeah. So kitu cha bure kikiannouncewa sasa hivi watu watarukia. Ndio maana kulikuwa within those 48 hours hiyo 400,000. Lakini ukiangalia tu generally muziki unabaiwa pole pole.
Na siku hizi juu ya streaming, si about really downloads.
Okay.
Juu ya streaming wasa wana stream kwa sites na mtu akistream unalipwa, unacheki. So actually mtu anaweza fikiria umepeana mziki free, lakini ajui analipia in essence by kuview, by kuclick. Unajua, so at the end of the day people are paying for it in a different way. Ni vile ukiambiwa ukiona kitu kimeandikwa 999 kwa duka, heri uambiwe hiyo kuliko 1000.
Free.
Ukiambiwa 1000 unaona hii kitu tena bei ghali, lakini ukiambiwa 999 unahisi
Unanunua, unaona ni rahisi.
exactly.
Okay. By the way, BN ni mtu ambaye tayari amechumbia. Kwa huyu nataka nimweke pembeni kwanza. Kwa Kenya.
Hapana, cheki unanitoa kwa sinia.
Anatakiwa atoke pembeni kwanza. Mimi narudi kwa hawa watatu. Hakuna yeyote tunayeona status relationship yake hata kwenye social media.
Mi nilikuwa wa kwanza kuchumbia by the way.
Seriously?
Huu ameoa la
Nimeoa. Mimi ni
Kwa inabidi.
last year.
husband.
Lakini sioni hata pete, sioni ring kwenye kidole.
Unajua pete
Bedhe pete yako iko?
Wacha ni pressure.
Amanda, pete.
Kidole ngoja, wacha
Umesema pete yako iko wapi wewe?
sina pete, sina pete.
Umekuja Tanzania bila pete yako?
Hebu nyamazeni tafadhali.
Okay.
Pete inafanyiwa resizing. Imekuwa ndogo. So ni painful
Okay, kidole kimekuwa kikubwa. Okay.
Okay.
Narudi kwa hao wawili.
Mapenzi neno.
Narudi kwa hao wawili sasa. Kuna room yoyote ya kudondoka Tanzania kama ambavyo tunaona kwa dada zenu wamekuja Bongo, kwa Diamond, kwa Alikiba?
Sijui tutaona kesho.
Mimi nataka kusema online sasa hivi nina shida sana, natafuta mchumba na TZ bwana, mimi najua huku maana najua ni
Mchumba wa Instagram.
Tulie basi.
kunoma basi. So naomba tu, yani asiombi, lakini nasema natafuta mchumba, nikipata sawa, nisipo niko na wapenzi wangu wawili, Pamela na Priscilla.
Sawa pia.
P kwako ina maana gani? P kwako ina stand na nini? Majina yao yote mawili yanaanza na P. P kwako ina stand na nini?
Si nimesema Pamela na Priscilla.
Sa P now what does P
Yeah, zote ni P yani.
Zote ni
P kwako.
stand for?
PP.
YP.
People.
Na ni safe ukijipa raha mwenyewe.
Sawa. Nitawachukua katika miaka yenu almost 14 kwenye game. Sauti Sol mmekuwa mnafanya vitu vikubwa vingi vizuri. Again, jina lenu bado limeendelea kuwepo hapo na kuzidi kupanda zaidi. Katika miaka 14 najua kuna mambo mengi yanaweza kaa yanatokea. Kuna kukata tamaa, kuna kufanikiwa, kuna kushinda, kuna wakati mwingine unaweka malengo vitu vitokee and stuff like that. Lakini bond yenu ambayo imewakutanisha mpaka leo hii bado mpo strong, huenda kuna issues mbili tatu Within those 14 years zimetokea tokea. Mara nyingi huwa mnatuambia sisi tuangalie behind the scene ya videos, na nyie leo tupeni behind the scene za miaka 14 ya Sauti Sol. Kuna situation zozote, moment zozote ambazo ziliwahi kutokea to the extent mpaka mkaona kama kuna dosari inaweza ikatokea ndani ya kundi au issue inaweza ikatokea ndani ya kundi?
Tie dosari, wewe, come on.
There must be some.
I would say we are na kwa ukweli tu we are blessed ile design. No, rise, like rise yetu imekuwa gradual na tumemachua pole pole na hiyo rise. Fame haijatufanyia ile kitu. Sincerely speaking, like Si tuna argue juu ya vitu ndogo ndogo, tuna argue juu ya mziki, we hiyo verse haiwezi, we hii verse yako toa, vitu kama hivyo.
Haijawanunua.
Chakula, mimi nataka kulala, Vitu kama hivyo, lakini
Chakula sana sana.
Hizo ndo incident.
Hatu argue juu ya pesa na mademu.
Lakini kuna wakati fulani.
I like that.
Kuna wakati fulani hatukuwa na pesa kabisa kabisa.
Kataringi.
Tulikuwa tuna save pesa kwenye akaunti ya mtu mmoja hapa kwenye kundi. Mtu mmoja akakula pesa yote akaenda akaji
Kuna jamaa
Oh, hata mimi nimekumbuka mazee.
Huyo jamaa akatuambia cheki, huyo jamaa akatuambia cheki, hiyo time ndio tulikuwa tumeanza, hata tulikuwa tumeanza hatukuwa na bank account. Tukalipwa check fulani hivi. Sasa tukasema hiyo check iweke tu, hiyo itakuwa savings zetu, alafu tukifungua account yetu tutransfer hiyo pesa. Hiyo pesa ilikuwa hiyo wakati huo ilikuwa dola 360. Jamaa akapotea na hiyo pesa bana. Sasa hapa kuna watu wawili wamevaa shati za white. Na wote wana kipochi. Na wote wana kipochi, ni mmoja wao lakini si mimi. Kwa hivyo kuna mtu hapa ana deni ya kikundi na imekuwa iki add interest. Imekuwa ikiongeza interest.
Kwani mlikuwa mnadhani mnaweka kwa account for free?
So it's you.
Huyu jamaa ni mwizi wa kimabavu huyu.
Lakini baadaye alikatwa.
Hajawahi hata.
Ai, mmenikata mara nyingi.
Tuliamua cheki, tuliamua tu tumwache aende nayo.
Oh, yeah.
Utapeli.
Kizazi sana guys, tupo na Sauti Sol right here, na of course hawa ni wakali wa show za live Afrika na duniani kwa ujumla. So nadhani tumeshapiga mastori kibao. It's about time now labda kuweza kupata something acoustic live ya kizazi, then tuje ku sign out, yeah?
Tuende.
Let's go, let's do this guys.
Ngoma gani? Ngoma gani? Ngoma gani? Tupe request, ngoma gani?
Melanin. Melanin.
Aya, twende basi. Hey, we.
Whoa, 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 whoa. Hey, she's a heartbreaker, and she bend over backbreaker, a steaming hot water vapor. I wanna date her. She's a heartbreaker, and she bend over backbreaker, a steaming hot water vapor. I wanna date ya.
Tell me why you do me so. Why you do me so? Girl, me not gonna let you go, no. Me not gonna let you go. Yeah. So tell me why you do me so, na na na. Why you do me so, na na na. Why you do me so? Yeah, yeah, yeah. Me spend all me money, spend all me cash. Call you me honey and you threw me pan trash. And you think say me go leave you like that? No way, why you do me like that? Yeah, yeah, yeah. Girl, I'm waiting on you. And even if them hating on you, woo, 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 me never send them.
Oh, in my life I've never seen melanin so dark. You're a queen of the dance floor, night socialite, one Nairobi scene, baby. Won't you put me in your diary? In my life I've never seen melanin so dark. You're a queen of the dance floor, night socialite, what da scene, baby. Won't you put me in your diary? He's a heartbreaker. She bend over backbreaker, steaming hot water vapor. I wanna date ya. She's a heartbreaker. She bend over backbreaker, steaming hot water vapor.
Yes, that's right. I think we can do give it up for Sauti Sol, boys and girls, ladies and gentlemen. Kizazi. Guys, we're signing out.
The playlist.